Kabla ya mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, kulikuwa na mivutano mingi sana kati ya mataifa mengi. Jambo baya kuhusu mlipuko huu wa ugonjwa wa COVID-19 ni kwamba haujaweza kuitatua migogoro hiyo, bali imeweza kuleta hali mbaya zaidi, ambapo inamaanisha itakapoisha kutakuwa kuna shida zaidi zitakazoongezeka. Leo hii tunaangazia namna gani mlipuko wa ugonjwa huu utatupeleka kwenye vita vya tatu vya dunia. Hadi hivi sasa, kwa mujibu wa takwimu za IMF, nchi za China na India ndio pekee zinatarajiwa kuwa na ukuaji chanya wa uchumi, huku Marekani itashuhudia kushuka kwa uchumi. Marekani ndiyo yenye idadi kubwa ya vifo, hivyo imepoteza nguvu kazi kubwa. China ina faida ya idadi kubwa ya raia ambao ndio nguvu kazi, hivyo China itashuhudia kasi kubwa ya ukuaji wa kiuchumi kuliko Marekani. Kabla ya mlipuko wa COVID-19, Marekani ilianza kuchukua hatua ili kupunguza ushawishi wa China barani Afrika. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani, Mike Pompeo, alitembelea baadhi ya nchi za Afrika ikiwemo Angola, Senegal na Ethiopia, na alitoa kauli inayoilenga China kwamba inasaidia serikali ambazo ni za kidikteta. Bila shaka yoyote, China nayo itajibu hatua hizo za Marekani na itakabiliana nayo hapa barani Afrika. Pia Marekani ilianza kuhujumu makampuni ya China ikiwemo Huawei. Huawei walizuiwa kuanzisha mtandao wa 5G nchini Marekani, huku Marekani ikitoa madai kwamba serikali ya China inatumia simu za kampuni ya Huawei kuchunguza raia wa Marekani. Pia Marekani iliishawishi Uingereza kuzuia kuanzishwa kwa mtandao wa 5G nchini Uingereza. Hujuma zote hizi zitajibiwa vikali na serikali ya China. Majibizano hayo yanaweza kuleta vita vya dunia. Wakati nchi nyingi duniani zikiendelea kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19, Korea Kaskazini inatumia muda huo kama fursa ya kujaribu silaha zake. Silaha za Korea Kaskazini zinaweza kuilenga Marekani na washirika wake ikiwemo Korea Kusini na Japan. Korea Kaskazini ilisitisha mazungumzo na Marekani yaliyokuwa na lengo la kuondoa silaha za kinyuklia na ikasema itafuata njia yake yenyewe. Hii inamaanisha kwamba wapo tayari kwa vita, kwani hawahitaji mazungumzo. Marekani imeendelea kuiwekea vikwazo Korea Kaskazini ambavyo vinaumiza uchumi wa taifa hilo. Njia pekee kwa Korea Kaskazini kukwepa vikwazo hivyo ni kukabiliana na Marekani moja kwa moja. Rais Donald Trump wa Marekani alivirudisha vikwazo vya kiuchumi vya Iran pale alipouvunja mkataba wa JCPOA ambao ulifikiwa mwaka 2015. Mkataba huo uliitaka Iran ipunguze urutubishaji wa madini ya uranium ili ipunguziwe vikwazo vya kiuchumi. Pia chini ya mkataba huo, Iran ilikubali vituo vya nyuklia kukaguliwa na Umoja wa Mataifa. Irani imekuwa muhanga mkubwa wa COVID-19 katika Mashariki ya Kati yote, hivyo uchumi wake umeathiriwa vibaya. Irani imejaribu kuomba mkopo kwa shirika la fedha duniani IMF, lakini Marekani imezuia mkopo huo. Ugonjwa wa COVID-19 umezorotesha zaidi uchumi wa Iran. Hivyo Iran italazimika kukwepa vikwazo kwa kukabiliana na Marekani moja kwa moja. Tangu mauaji ya kamanda wa vikosi vya Quds vya Iran, Qasim Soleimani, Iran iliweka nia ya kuiondoa Marekani katika eneo lote la Mashariki ya Kati. Marekani ina kambi nyingi za kijeshi karibu na Iran. Nchini Iraq, kambi za Marekani zimekuwa zikishambuliwa kwa roketi, hali iliyopelekea Marekani kupeleka mfumo wa ulinzi wa Patriot ili kuzuia makombora hayo. Sehemu nyingine ambapo Irani inaweza kushiriki kuiondoa Marekani ni Syria, ambapo vita imechukua muda mrefu sana. Kama Irani itashambulia kambi za Marekani zilizopo Syria, bila shaka Russia itajiunga na Iran. Katika kujibu mashambulizi hayo, bila shaka Israeli itajiunga na Marekani. Katika mgogoro wa Syria, Uturuki imejiingiza na kuanza kuishambulia Syria. Ikumbukwe kwamba Uturuki ni mshirika wa NATO. Kama mgogoro baina ya Uturuki na Syria utaendelea, basi unaweza kuleta makabiliano baina ya Urusi na nchi za NATO. Mgogoro mwingine ni baina ya Saudi Arabia na kundi la Houthi la nchini Yemen linaloungwa mkono na Iran. Saudi Arabia imeshindwa kukabiliana na waasi wa Houthi ambao wameizuru sana Saudi Arabia. Tarehe 14 mwezi Septemba mwaka 2019, kiwanda cha mafuta cha Aramco kilishambuliwa kwa ndege zisizo na rubani na kusababisha kupungua kwa uzalishaji wa mafuta kwa 50%. Saudi Arabia na Marekani zilituhumu Iran kufanya shambulizi hilo, lakini Iran ilipinga vikali madai hayo. Nchi za OPEC zimekuwa na mgogoro na Urusi kuhusu biashara ya mafuta. Nchi za OPEC zinajumuisha Saudi Arabia, Iran, Angola na zingine, hapo nikizitaja chache. Mgogoro mkubwa ulizuka baina ya OPEC na Urusi katika kipindi cha kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19, ambapo tulishuhudia kushuka kwa bei ya mafuta. Kama mivutano ya hizi nchi itaendelea, hii itapelekea vita kamili. Rais Donald Trump amechukua hatua za hatari sana kwa dunia ya leo. Kitendo cha Trump kusitisha msaada kwa shirika la afya la dunia WHO ni hatari kwa nchi maskini. Hivi sasa Umoja wa Mataifa umesitisha msaada kwa nchi yenye mgogoro wa kibinadamu Yemen kwa sababu ya kukosa fedha. Hivyo COVID-19 ni janga kubwa na litaleta shida kwa dunia hata baada ya kumalizika kwake.